Kwamba tuendelee kufanya kazi kwa pamoja na kwa bidii, na sisi kama TRA tuko nyuma yenu kuhakikisha kwamba biashara zenu zinakwenda vizuri. Lakini la pili, nisiwe mchoyo wa fadhila. Nipende kutumia hadhara hii kuwashukuruni tena watu wangu wa Mbeya kwa kuendelea kulipa kodi bila shuruti. Hongereni sana. Nasema hivi kwa sababu miezi mitano iliyopita, kwa maana ya kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi Novemba, tumeweza kuvuka malengo tuliyowekewa na serikali. Kuanzia mwezi Julai mpaka Novemba tulikuwa na lengo la kukusanya shilingi bilioni 49.5, lakini tumeweza kukusanya bilioni 52.1. Kwa hiyo hizi ni pongezi zenu watu wa Mbeya, hongereni sana. Lakini tu niwakumbushe jambo moja ambalo ni la muhimu sana. Mwezi huu ni mwezi Disemba, si ndio jamani? Mwezi huu tuna lengo la kukusanya bilioni 13. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tutakapotawanyika hapa tukalipe ile awamu ya 4 ili tusisubiri sasa, maana tukifika huko mwenyekiti, huko mwishoni huko mambo yanakuwa mengi. Unaweza ukashangaa umesahau. Sasa ukisahau utakutana kale ka penalty ambako hakana sababu, si ndio jamani? Ndugu viongozi, mada iliyopo mbele yetu inasema TRA ni mlezi wa biashara yako. Kwanza kabla hatujaenda kwa mada, nitaka tufahamu TRA ina majukumu gani? Sisi kama TRA majukumu yetu ni yapi? Namba moja, TRA ni taasisi iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria katika kusimamia mapato ya serikali nchini Tanzania. Nadhani sote tunafahamu. Lakini pili, tuna wajibu wa kufuatilia biashara na kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanatimiza wajibu wao wa kisheria, na hii ni kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha TRA sura namba 399. Lakini pia tuna jukumu lingine, nadhani sote tunafahamu, tuna jukumu lingine la kuzuia. Nikisema kuzuia mnanielewa? Kuzuia magendo na kumlinda mlaji. Hilo pia ni jukumu letu. Unajua watu wanajuaga tu mwenyekiti, inawezekana wewe ulikuwa hujui, unajua tu sisi tunakusanya kodi. Lakini tuna jukumu pia la kuhakikisha kwamba afya yako iko vizuri. Na ndio maana huwa tuna vikosi vyetu vya kuzuia magendo. Kuna vipodozi huwa vinaingia hapa nchini ambavyo kiafya, kuna daktari hapa nimesikia hapa, kiafya haviruhusiwi. Naweza nikatolea mfano tu, mwaka jana kama sio mwaka huu tulikamata container 40 feet inaenda Dar es Salaam, halafu imejaa vipodozi ambavyo haviruhusiwi vyenye thamani ya bilioni 1. Sasa you can imagine vingeingia nchini vingeenda kuharibu ngozi za kina mama wangapi na kina baba wachache. Lakini bahati nzuri tuliweza kuintercept, tukavikamata na tuliviteketeza. Sasa tunaposema TRA ni mlezi wa biashara yako, ndio tunakuja kwenye hiyo concept. Assume sasa wewe mama pale MC, nimemwona MC nani? MC Rosalia. Unakamatwa na vitu vya magendo wenye thamani ya bilioni 1, alafu vikateketezwa. Hapo kuna nini hapo? Kuna biashara tena hapo? Si biashara yako ndio ina nani? Lakini na sisi hatuwezi kuacha. Lakini pili, kuna Gari za transit nadhani mnafahamu. Gari inaingia pale bandarini, ile gari inakwenda Zambia. Sasa si ni transit, hailipi kodi pale, si ndio? Inaenda kulipia nchi inayoenda kwa sababu haingii nchini kwetu. Sasa wewe unaenda unainunua kule aidha Malawi au Zambia, ukauziwa labda milioni 7 Raumu, ukaja nayo humu ndani ukaweka namba unazojua wewe, maana wengi wanafanya hivyo, halafu tukakutana nayo sisi. Kwanza ni magendo kama magendo mengine, na tukiikamata manake tunaichukua, hiyo sio hasara, si ndio jamani? Na ndio maana tunasema sisi tupo kwa ajili ya kulea biashara yako. Kama una changamoto yoyote, karibu tukuhudumie. Sasa tunaposema mamlaka ya mapato ni mlezi wa biashara yako, tunamaanisha TRA inafanya kazi ya kuhakikisha kwamba biashara yako inaendeshwa kwa kanuni zinazohusiana na ukusanyaji wa kodi. Unafuata taratibu, unafuata sheria. Tunaposema sisi ni walezi wa biashara yako, tutazungumzia vitu vifuatavyo. La kwanza, mwenyekiti, ni utii wa sheria bila shuruti. Mimi naamini kabisa hapa wote tukitii sheria bila shuruti, yani ukafata zile misingi yote, sidhani kama kuna mtu atakuja kukusumbua. Unaleta ritani zako kwa wakati, unalipa kodi yako sahihi. Kwa mfano, naweza nikatolea mfano. Jana tu nimepewa taarifa, mtu mmoja mwaka jana alikuwa na manunuzi tu ya bilioni 1.7. Nadhani nyinyi wote ni wataalamu. Ukifikisha mauzo ya bilioni 100, si unatakiwa utengeneze hesabu, si ndio? Yule mtu ameenda kujikadiria TRA 200,000. Ameenda kujikadiria TRA 200,000. Yaani kana kwamba yeye ni mfanyabiashara mdogo. Mwaka huu ana manunuzi ya bilioni 6 ila mauzo hana. Sio, mnaweza mkanielewa hapo? Yaani yeye ananunua tu ila hauzi. Sijui ataviweka wapi. Sasa mtu kama huyu return haleti. Sasa mtu kama huyu mkimkuta, mwenyekiti, tukamwambia sasa alipe faini tu ya kutokuleta return, tukamkadiria na kodi ambayo alikuwa anaikwepa, tukamweka na kafaini kidogo, si tunamrudisha nyuma. Lakini angekuwa ameshakuja ofisini akakadiriwa, kwanza angeweza kupredict kwamba muda fulani natakiwa nilipe hiki, muda fulani natakiwa nilipe hiki. Alizuiliwa kwenye sehemu fulani hivi. Kwa hiyo tunaposema sisi TRA tupo kwa ajili ya kulea biashara yako, ndio ninachomaanisha hicho. Mfano mwingine nimetolea mfano, mtu kufanya biashara za magendo hasa za mipakani. Mwenyekiti amelizungumzia hilo. Mtu anaanzisha biashara anamwachia kila kitu consultant. Na mfano mmoja, kuna mtu mmoja alikuwa anataka tax clearance, akanipigia simu ananiambia vijana wako wamekataa kulipa tax clearance. Kwa nini? Wanataka hela. Nikamwambia njoo ofisini. Kaja ofisini pale. Sasa namuuliza ulionana na nani? Ananiambia hapana, mimi hata sijawahi kuja. Nilikuwa namtuma tu mhasibu wangu. Kumbe mhasibu anamwambia wale jamaa wanataka nini? Sasa sio alikuwa anataka yeye.
Own biashara zetu. Yaani hii biashara ni ya kwako, sio ya mhasibu. Kuna vitu vingine anakuchomekea, lakini wewe wakati mwingine maskini wa Mungu. Kwa hiyo mimi nisisitize tu kwamba tuzi own biashara zetu. Lakini kuna kitu kingine ambacho nataka nizungumzie ni wa kina mama nimewasikia wanauza wine. Wanatengeneza strawberry. Mama wa strawberry yuko wapi? Huko hapo. Nyinyi hapo, ninyi kina mama hapo. Nafurahi kuwaona. Kaa tu mama. Kwenye kutengeneza hivi vimiminika, kwa mfano tunapozungumzia maji, unajua haya maji mwenyekiti, haya maji haya ukizalisha kwa mujibu wa sheria, kila lita unalipa shilingi 56 kila lita. Ukizalisha waini ambayo imetengenezwa na matunda ya ndani kama strawberry, lakini pia tuna zile Dodoma wine zile pale tunatengenezea zabibu, tunalipa shilingi 73.2 kwa lita, shilingi 73 tu. Kuna watu wanazalisha juisi zinazotokana na matunda hapa nchini. Yaani kwa mfano umezalisha juisi za embe, maembe, tuna maembe mengi sana kule Kyela, kwa kutumia mananasi ya Tanzania, unalipa shilingi 9.9 kwa juisi ya ndani. Lakini kama unatumia ingredients zile carbonated tunasema, yani juisi ambayo unatumia ingredients, unachanganya hiki, unachanganya hiki, unachanganya hiki, vitu ambavyo sio matunda halisi, utalipa shilingi 63 kwa lita. Na hiyo iliwekwa hivyo ili kuencourage watu wazalishe juisi kwa kutumia matunda ya ndani. Lakini kabla hujaanza kuzalisha, nadhani utakuwa umepata vibali kutoka TBS, sijui wapi wapi wapi. TRA tutakupa leseni ya kuzalisha hivyo vinywaji. Na hiyo leseni inakatiwa kwa mwaka, kila mwaka shilingi 300,000 kila mwaka. Na ili uuze kile kinywaji chako, mwenyekiti, lazima uwe na stamp za kielektroniki, ETS zile tunaita electronic tax stamps, ukibandike pale. Sasa tunapokutana kwenye vikao kama hivi, nadhani tunakumbushana tu hivi vitu wote, nadhani watu wote wanavijua. Tunakumbushana tu kwamba ukikutwa sasa umezalisha kinywaji kama hicho, huna leseni, lakini pia hujabandika stamp, faini yake sio chini ya milioni 5 mpaka milioni 50. Ukikutwa umezalisha hizi vinywaji hujaweka stamp, huna leseni, sasa hiyo hela ukiambiwa ulipe, hiyo biashara itakuwepo tena kweli? Eti mzee wangu chief, itakuwepo? Ulipisha milioni 50. Kwa hiyo ndo dhana yetu tunaposema kwamba tutii sheria bila shuruti. Nije sehemu nyingine nizungumzie swala la EFD.